Usiku wa cheo. Katika mwezi wa Ramadhani kuna usiku mmoja Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, hakika huo ni usiku bora kushinda miezi ya 1000. Ni usiku wenye heshima kubwa. Kwa matukio katika usiku huu, kwa kuteremka malaika na baraka na rehma na msamaha na kutemka amani. Alisema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, kuhusu usiku huu: hakika malaika katika usiku huu ni wengi katika ardhi kushinda idadi ya changarawe. Na vile vile alisema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, atakayesimama kufanya ibada usiku wa cheo kwa imani na kutarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu, basi atasamehewa yote aliyotangulia katika madhambi yake. Pamoja na ukubwa wa usiku huu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alioficha usiku huu hakuweka wazi, ili watu wapate kujitahidi katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, na haswa katika siku zisizogawanyika kwa mbili katika kumi hili, kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, fanyeni bidii kutafuta usiku wa cheo katika siku zisizogawanyika kwa mbili ndani ya kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Na ni sunna kukaa itikafu katika kumi la mwisho lote, wala sio usiku wa cheo pekee. Huyu ni Aisha, radhi za Mola ziwe naye, anasema alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, akifanya itikafu katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Na anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, atakayesimama kufanya ibada usiku wa cheo kwa imani na kutarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu, basi atasamehewa yote yaliyotangulia katika madhambi yake. Kama inavyosuniwa katika usiku huu kuomba dua, kwa hadithi aliyopokea Aisha, Allah awe naye radhi, anasema, nilisema, ewe Mtume wa Allah, ikinifikia usiku wa cheo niombe kitu gani? Akasema, sema, ewe Mola, hakika yako wewe ni mwenye kusamehe madhambi, tena mkarimu, wapenda sana kusamehe, basi nisamehe makosa yangu. Na miongoni mwa alama na dalili zake ni usiku ambao hauna joto wala baridi kali. Na anasema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, nilikuwa nimeoneshwa usiku wa cheo, kisha nikasaulishwa, nayo iko katika nyakati za usiku wa kumi la mwisho, nao ni usiku wenye bashasha, unang'ara, usio na joto wala baridi. Na kama jua linatokeza asubuhi yake, yani asubuhi ya baada ya usiku huu, uwepe wake unakuwa hauna miale. Kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, hakika jua linachipuza siku hiyo halina miale.